Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na chibaba wake. Wema Sepetu bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti mpenzi wake Whozu, mwanamume ambaye kwa sasa ndo roho yake, ndo kila kitu cha kwake. Wema Sepetu anakuambia mlitaka nisipende, sasa nimependa, afu mnaanza kuniongelea tena. Unajua zile kwamba sasa hivi yeye kashafika, lakini kuna shabiki mmoja hapa amejitokeza akamwambia kwamba Wema Sepetu bana, wewe inaonekana ndo unampenda sana huyu mbaba, huyu chibaba wako, lakini yeye bado kabisa haonyeshi kukupenda kama sisi tunavyotaka. Kwa hiyo cha msingi kaa chini, tafakari, kwa sababu huyu bado ni kijana mdogo sana, anaweza kukuacha muda wowote. Asitumie advantage ya kuonyesha kuwa unamposti, unaonyesha unampenda, akisema kwamba huyu hapa hana ujanja kwangu. Kwa hiyo cha msingi kabisa, punguza shobo. Hata kama unampenda basi mpende, mpende tu kwa wastani, mpende yani usionyeshe kwamba kweli unampenda, umezama kila siku unamposti chibaba, mme wangu si nini. Mwisho wa siku mwanaume anachukulia advantage, alafu anakuja kufanyia vitu vya ajabu, kwa sababu wewe umri wako ni mkubwa sana kulinganisha na Whozu. Whozu anaweza kukuacha muda wote na ukabaki unalia, bado na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni ushauri ambao unaweza kupewa, lakini Wema Sepetu akamwambia kwamba hebu achana na mimi, achana na maisha yangu. Kwa hiyo nikipenda tena mwanza kunishauri, nisipopenda mnanishauri. Hivi nyie mnataka nini hasa? Kwa hiyo Wema Sepetu akamwambia naombeni mniache na chibaba wangu, yeye na maisha yake. Umeona? Kwa hiyo kapenda nataki kushauriwa. Wanasema kwamba mapenzi ni upofu, of course, kwa sababu kama mtu asivyo unasema kwamba usiingilie mahusiano ya watu, hata kama ni ndugu yako. Akishapenda ukaanza kumwambia huyu mwanamke wako ni mbaya, si ni nini. Mwisho wa siku anaenda kumpelekea mke wake, anamwambia bana, unajua mdogo wangu asema ananishauri, ananiambia kwamba wewe ni mbaya. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza chuki. Kwa hiyo Wema Sepetu unapomshauri kwamba achane na Whozu au apunguze upendo, kwa sababu Whozu amposti, Whozu haonekani kuonyesha mapenzi ya hali ya juu kama anayoonyesha Wema Sepetu kwa Whozu. Wema Sepetu haelewi, anakuambia niacheni tu. Lakini pia wanasema siku zote kwamba usitegemee upendo ambao unamuonyesha mtu fulani utapata return the same, kwamba mimi nampenda Wema Sepetu halafu naye pia nipende kama anavyompenda mimi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata kama na mpenzi wako kikubwa, as long as unampenda, sio lazima upendo ufanane. Sometimes kuna wengine anaishi na wewe kwa sababu tu ya mazoea, vitu kama vile, lakini wewe ndio unakuwa unampenda, yeye anaamua kurudishia tu upendo kidogo sana tofauti na ule ambao unampenda wewe. Sasa Wema Sepetu bana akaweza kuposti video hiyo ya kwake Whozu,
Chibaba.
Mm.
Muntu mkubwa.
Katafuteni shati twende.
Chibaba, Chibaba, Chibaba Classic. Huyo ni mume wa nani huyo? Kozo sema, mume wa nani huyo?
Wachimama anajulikana sasa, hatuwezi kuficha ficha tena, hatuwezi kuficha ficha.
Mtarajiwa. Anajulikana eh?
Ni mume wa Chimama.
Mume wa Chimama. Haya papa, hongera sana shefu.
Mm, na ndo nimependeza, nimeamua nivae white.
Eh? Haya bosi, karibu sana.
na akaja hapa akaandika na kusema kwamba, amesema kwamba cheri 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 chelie chelie, unampatia sana chibaba wangu, nakupenda sana. Suti ilisimama mahali pake chibaba, locked deppers this day, hujawahi kosea kabisa. Baada kusema hivyo, huyu hapa jamaa kwamba Whozu yeye amesha kuposti kama na unavaa hizi nguo, huyu upendo wako umezidi, unampandisha jeuri kupitia kwamba unampandisha jeuri kupitia, akiona unampenda sana ata take advantage, yule bado ni kijana ujue, halafu utalia huko baadaye. Kuwa makini sana. Au hapo kujamwambia kwamba hasa huyo chibaba unamzalia lini? Sisi tunataka mtoto na wewe upate mtoto chimama. Wema Sepetu akaja kumwambia kwamba inshallah hata kesho natamani hata kesho nimzalie huyu chibaba wangu, anatamani hata kesho amzalie. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu akijalia ni siku yote tu anamzalia, kwa sababu hata kesho tu Wema Sepetu anakuambia anatamani kumzalia. Wasema njoo nikupe mimi, wasema Mungu atakupa mwenye heri nawe, ipo siku Mungu atatenda. Wasema kwamba Allah atakupa inshallah, wewe swali sana sala za usiku, tahajjud, Ni dawa kubwa sana kwa kila anachokitaka mwanadamu. Mwombe Mungu kufanya kuni hata ziache dua zako za usiku. Unasema Mungu akupe hitaji la moyo wako. Nakupenda sana Wema Sepetu. Unasema Mungu akupe hitaji la moyo wako. Unasema kabla ya ugali na kupumua kuna matumaini. Omba Mungu bila kuchoka. Na mimi dada yangu atakupatia zawadi yako ya mtoto. Unasema kwamba my sister, Mungu wetu ni mwema sana na mwaminifu pia. Na kuombea utapata kama Sara Abraham alipata mtoto uzeeni. Tusichoke kuomba, Mungu anajibu na anasikia kila kilio chetu. Mama, Mungu akaonekane kwako please. Unasema kwamba utapata tu, Mwenyezi Mungu atakujalia wema wangu. Unasema kwamba Mungu ndiye mpangaji, hakuna asiyekuwa na muhitaji kwa hii baraka. Wakati wa Mungu ukifika, inshallah itakuwa heri. Mimi mwenyewe na ni muhanga wa hili janga kama la kwako, na ninatamani siku moja na mimi niwe na mtoto wangu. Basi kwamba Chibaba kapendeza, Wema Sepetu akamwambia kwamba mashallah ni moto. Chibaba kapendeza, Wema Sepetu akamwambia yes, kapendeza haswa. Unasema kwamba Chimama Wema Sepetu, thanks for your support, thanks Chibaba was, God bless you. Wasema na kuangalia hapa Azam kwenye a point of no return na ya Kanumba, ulikuwa vizuri sana mno. Wasema kwamba kachibaba kachibonge fulani hivi kakiaina, sijui bado kanakunywa maziwa ya lactogen au uji wa lishe, kabonge bonge hivi hadi raha. Vishavu sasa jamani, kakicheka vishavu vinakuwa vichinunu. Wasema kwamba punguza pombe kama mwanamke, ulikosa haiba, ulevi gani huo kwenye sherehe? Wema Sepetu kwamba alikunywa pombe kupitiliza, kwamba unapunguza mpaka unapunguza sasa ile ladha ya kuwa mwanamke kwa sababu unakunywa kupitiliza. Unasema kwamba Wema nakupenda sana, mimi sio mnafiki na kutakia kila laheri wewe na Chibaba wako. So ukiandika chilie hivyo ni mwanamke, chill hivyo ni mwanaume. French sio mchezo, hiyo tu. Shukran. Unasema Chibaba yako grow. Wasema Chibaba nani huyo jamani? Unasema kwamba muda wa kulala huu ni hatari jamani. Jamani wangu sister, I love you so much, God blessing you. Wasema ila jamani, Chibaba kanenepa kapendeza, toka amekuwa na wewe anazidi kuwa na nuru kila kukicha. Wasema wow, so wonderful. Wasema kwamba Madam Piskali jamani, Madam ni Piskali. Wasema bina muda basi sisi yetu macho, muda sio mrefu utakuja kulia hapa hapa Instagram, mmeshaachana. Watu wanakuambia havina muda, mapenzi ya kibongo, mapenzi ya mastaa huwa hayachukui raundi. Kwa hiyo leo hii upo na Whozu lakini haitochukua raundi, basi mnakuja kuachana kwa sababu anasema kwamba huyu hamtofika sehemu yoyote kwa sababu Wema Sepetu na kufahamu akili yako na ya Whozu naifahamu, akili zenu haziendani kabisa. Soon mtakuja kupigana chini na mimi nitakuwa shahidi. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa mwanadada Wema Sepetu baada ya kumposti baba wake. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini ya nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ni Tokeli, kazi yangu ni kukuletea update zote.